Ninampeleka mahali popote pale anapopahitaji na ninampa kwa sababu huwa anataka pia, tena kwa wakati anaotaka yeye. Nikimaliza ninamrudisha mpaka mahali ambapo anakaa na nahakikisha yuko salama, kisha naondoka kuelekea sehemu ambayo nilikuwa nimepanga pia kwenda. Ili uweze kuipata habari hii kirahisi zaidi, basi bonyeza hilo neno subscribe, na baada ya hapo kitakuja alama kikengere, kibonyeze pia. Baada ya hapo pia utakuwa umejihakikishia uwezo wa kuipata hii habari na habari zingine nyingi tu ambazo zitakuwa zinakufikia punde tu tutakapokuwa tumeziposti mahali popote pale ulipo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
MWARABU Fighter ameweza kufunguka na kuelezea uhalisia wa namna ambavyo anafanya kazi, faida za kazi ambazo amekuwa akizifanya, akafunguka kwa namna hii hapa. MWARABU Fighter: napata kazi kila inapoitwa leo, na siku zote huwa kazi zangu zote ninatumia mikataba katika kuziendesha. Mpaka mkataba ambao nimeupata kwa Irene UWOYA umenifanya pia nimfahamu na nikagundua ni mwanamke tofauti kidogo na wanawake wengine, na mpaka mkataba wangu umekuwa ni tofauti kidogo na mikataba mingine vile vile. Irene UWOYA ananipa kila siku na huwa ninamchukua na kumrudisha pia. Hakika kwa upande wangu sifuatilii mambo ya wengine hata siku moja, na hata siku moja pia sijawahi kufuatilia mambo yake kama wengine ambavyo huwa wanafikiria. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha na hakikisha usalama wake uko vizuri, na kama ni kipato huwa ananipatia, so napata kile kidogo ambacho nakipata. Alhamdulillah, Mungu ananisaidia. Wakati nafanya kazi na Boss Diamond, kiukweli kabisa hakuwa na matatizo. Sio uongozi wake na wenyewe pia haujawahi kuwa na matatizo, japo kiuhalisia ni kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi tu ambazo nilikuwa nazipitia. Asikwambie mtu kuajiriwa ni kuajiriwa tu siku zote. Nilikuwa ninadondoka mara kwa mara kutokana na haraka ambazo nilikuwa ninahitajika kuzifanya, kwani kuna wakati ambao nilikuwa napigiwa simu ndani ya saa moja na kuhitajika kwenda sehemu kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa bosi wangu ya kuwa unakuwa vizuri, jambo ambalo hata siku moja siwezi kuacha kulisahau. Lakini WCB ni sehemu ya maisha yangu daima milele, kwa kadri nitakavyokuwa nimejaliwa kuishi katika ulimwengu huu. Na hata kama wakinihitaji leo, niko tayari, nitaenda nitafanya nao kazi, na kampuni yangu pia itaendelea kufanya kazi as well. Kwa sasa nina shughuli zangu binafsi na watu wangu vile vile. Ninawafundisha kile napoitwa leo, na mpaka niweze kuhakikisha kuwa ninapata njia na hakikisha pia nawatengenezea pia njia. Malengo yangu kwa sasa hivi ni kuajiri watu wengine, na kwa sasa nashukuru Mungu kwa kipato kidogo nachokipata ninailisha familia yangu. Mimi nina mke na ananitegemea vile vile. Isitoshe pia nina mtoto ambaye ananitegemea at the same time. Nina ndugu kadhaa ambao pia wananitegemea vile vile. Lakini siwezi kusahau ya kuwa nina marafiki pia ambao huwa wananitegemea kwa pamoja. Kiukweli kama ingaliwezekana, ningalitamani sana kuhakikisha kuwa ninaikuza kampuni yangu inakuwa ni kampuni ya ulinzi ambayo inaeleweka na inaaminika pia Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwezekana nijipatie tenda nje ya Afrika, ikiwemo kama hapo kwetu Kenya, Uganda, Malawi, Congo, Burundi, ikiwezekana hata hapo Rwanda pamoja na Zambia na nchi zingine tu. Punde nitakapokuwa nikijipatia tenda, basi niwe na uwezo wa kufika kule na kuhakikisha ninafanya kazi kama kawaida. Kwa upande wangu, kusema ukweli, kwa hatua ambayo nimeipiga huenda ikawa ni ndogo sana kwa watu walio wengi, lakini ni kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu imekuwa ni ndoto sana kuwa na kitu kama hiki, na sometimes kwa hatua ambazo nakuwa nazipiga kila siku, kwa kujisimamia, kwa kuumiza kichwa changu mwenyewe, imekuwa ni hatua kubwa ambayo sijawahi kufikiria, and God has been good for me. Lakini ngoja nikudokezee hiyo ya God has been good for me. Nimeiongea mimi HB has billion, Mwarabu hakutumia Kiingereza, ni vile unajua like ukianza kuongea yes, kila kitu kina flow. Kinakuwa kina flow, yes, like that way. Na hapa pia naendelea kuambia kitu ambacho amekiongea Mwarabu Fighter wakati wa hii exclusive interview. By the way, ni exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya pamoja na moja kati ya runinga mpya kabisa kutokea WCB, na hii ni Wasafi TV, na aliendelea namna hii hapa. Ukipata ya time unaweza ukaenda na wewe ukaicheck pia, lakini HB has billion nitakwambia ninachokielewa, nilichokisikia na ambacho nakijua pia nje hapo. Tuungane pamoja tena. Ninawakaribisha wote ambao wanahitaji usalama zaidi. Hakika ninajua na nina uhakika mimi ninaweza nisiwe mlinzi, kwani mlinzi mkuu ni Mungu, lakini nitajihakikishia kuwa ninaitunza heshima ya kuhakikisha kwa kila mteja wangu anakuwa katika hali salama zaidi kwa kadri ambavyo huyu aliye mlinzi mkuu zaidi, yani Mwenyezi Mungu, amenijalia. Basi mimi kwa kutumia kila ambacho Mungu amenipa nitawasaidia Watanzania na wale ambao sio Watanzania, kwa pale ambapo watakuwa wanatamani sana kutumia uwepo wangu kwenye shughuli zao za kila siku, kama navyofanya tu kwa Irene UWOYA. Irene UWOYA huwa anafanya naye shughuli kila inapoitwa leo, kwa sababu labda ngoja niwadokezeni, mkataba wa Irene UWOYA uko tofauti sana na mikataba mingine yote ambayo huenda mlishawahi kuisikia. Mimi na Irene UWOYA tunafanya mkataba wa siku moja, tena sio siku moja bali kwa event moja. Iwapo kama kuna event ambayo inafanyika Mlimani City, Irene UWOYA ananipigia simu, akishanipigia simu mimi natoka pale namfuata mpaka pale alipo, tunatoka wote tunaenda kwenye event. Tukishafika sehemu ya event tunafanya shughuli ambayo inakuwa imetupeleka na tunahakikisha kuwa tunaitimiza on time na kila kitu kinanyoka, na kisha baada ya hapo tunaendeleza maisha kama kawaida kama tunavyokuwa tumepanga. Kwa hiyo huo ndio utaratibu halisi kabisa wa mambo ambayo huwa ninayaendesha katika watu ambao ninakuwa nao, especially kwa Irene UWOYA. Ila mimi siku zote pia ni binadamu, iwapo kama inafikia hatua ninashindwa, wali natafuta njia mbadala ya kuhakikisha kuwa basi mtu wangu anakuwa katika hali ya usalama zaidi na maisha yanaendelea, na kisha siku nyingine apate nia ama nguvu ya kuendelea kuniita ili niweze kuendelea naye na kazi na kuhakikisha kuwa nahakikisha nimetunza vitu vyake vyote ambavyo yeye anahitaji viwe salama kwa wakati, sehemu husika na in any time, yani katika kila wakati ama katika kila hali na wakati ambao yanakuwa yamejitokeza. Hayo ndo ambayo ameweza kufunguka MWARABU Fighter wakati anajaribu kuongelea juu ya namna ambavyo amekuwa akiendesha kampuni yake, namna ambavyo ulinzi umekaa poa kwa upande wake, na pia kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akihakikisha kuwa Irene UWOYA anakuwa kwenye hali ambayo ni safi na poa kabisa bila kuwa na ukakasi wowote, na pia wale wote ambao wanatamani kufanya kazi na huyu MWARABU Fighter waweze kutambua namna gani ambavyo anafanya, na unaweza kuwasiliana naye pia kupitia ukurasa wake ule wa @MwarabuFighter wa Instagram. Ameweka kontakti zake zote kwa ajili ya mawasiliano ya watu wanaohitaji kufanya naye kazi. HB has billion, ni kuambia kitu kimoja tu ya kuwa Ili uweze kujipatia habari hii hapa kirahisi zaidi na nyingine nyingi tu, hakikisha umebonyeza hilo neno ambalo linasomeka kama subscribe, S A U B S C R I B I. Na baada ya hapo pia kuna kengele ambayo itakuja na imeandikwa turn on notification, ibonyeze pia. Ukishaibonyeza utakuwa na uhakika kujipatia kila update punde tu tutakapokuwa tumeiweka hewani. HB has billion, that's my name, and karibu ndani ya HB TV. Ninampeleka mahali popote pale anapopahitaji na ninampa kwa sababu huwa anataka pia, tena kwa wakati anaotaka yeye. Nikimaliza ninamrudisha mpaka mahali ambapo anakaa na nahakikisha yuko salama, kisha naondoka kuelekea sehemu ambayo nilikuwa nimepanga pia kwenda. Ili uweze kuipata habari hii kirahisi zaidi, basi bonyeza hilo neno subscribe, na baada ya hapo kitakuja alama kikengele, kibonyeze pia. Baada ya hapo pia utakuwa umejihakikishia uwezo wa kuipata hii habari na habari zingine nyingi tu ambazo zitakuwa zinakufikia punde tu tutakapokuwa tumeziposti mahali popote pale ulipo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.